Okay, sasa leo naomba nikukumbushe kidogo somo la afya ya uzazi kwako wewe mwanamke na mwanaume pia. Somo hili lina faida kwenu ninyi nyote. Somo hili litafafanua zaidi faida na hasara au madhara yatokanayo na uvaaji wa nguo za ndani, hasa chupi. Kama unajua, uvaaji wa chupi kihistoria ulianza mnamo karne ya 19 baada ya uvumbuzi wa viwanda na mapinduzi yake yaliyoambatana na mapinduzi ya teknolojia. Unajua enzi za mama zetu na mababu zetu kwa mabibi zetu, uvaaji wa chupi haukuwepo hapa Tanzania. Uvaaji wa chupi uliletwa na wamishonari enzi hizo na wakoloni wakati wanaleta dini barani Afrika. Lakini kabla hapo Waafrika hatukuwa kabisa na utamaduni wa kuvaa chupi. Mtoto alikuwa akizaliwa havalishwi chupi kamwe kama ilivyo leo. Mwanamke pia enzi hizo alikuwa havai chupi, mwanaume naye pia alikuwa havai chupi, watoto walikuwa havai chupi, na ilikuwa ni jambo la kawaida tu lililowasaidia sana mababu zetu na mabibi zetu huko. Watoto walikuwa hawavai chupi. Mwanamke alikuwa hachuchumai chini kipindi akijisaidia haja ndogo kutokana na kwamba hawakuwa wanavaa chupi. Hivyo akitaka kujisaidia haja ndogo alikuwa anasimama tu na kupanua miguu yake na kuanza kujisaidia haja ndogo hiyo. Lakini nyakati za leo ambapo uvaaji wa chupi kwa wanaume na wanawake uko juu sana, kuanzia watu tunapokuwa watoto wadogo, sasa ndo mambo ya hali ya afya ya viungo vya uzazi imeendelea kuwa tata na mbaya sana kwa upande wetu. Sasa naomba nikushirikishe baadhi ya madhara ya kuvaa chupi. Kwanza kabisa, magonjwa ya urinary tract infection maarufu kama UTI kama wengi tunasikia. Okay. Sasa magonjwa hayo kwa ukiwa na kawaida kuvaa chupi, amini kwamba hayataisha kwa upande wako. Hii sasa ni kwa wanawake wanavaa nguo nyingi wakati mmoja na kwa muda mrefu zaidi ya saa 10. Unakuta mtu anavaa chupi lakini anavaa tena tight, anakuja anamalizia na suruali ya jinsi inayombana, alafu anashinda na hizo nguo kuanzia asubuhi anapoenda kazini hadi saa 2 usiku anaporudi nyumbani. Sasa hiyo ni hatari sana kwa afya yako ya uzazi mwanamke. Mwanamke anayefanya kazi zinazopaswa kuwepo kazini zaidi ya masaa 8, na mshauri kabisa asiwe anavaa chupi. Chupi ivaliwe nyakati za hedhi tu. Kama uko kwenye siku zako, vaa suruali bila chupi au vaa underskirt peke yake kwa ndani, na uvae nguo yako ya kawaida kwa juu. Hii itakuepusha kuugua UTI kila mara. Ukiacha sababu za ngono, UTI husababishwa na bakteria wanaopendelea mahali penye unyevu na joto. Kwa hiyo mwanamke unapovaa nguo nyingi, bakteria hao hujipatia joto la kutosha na kuzaana kwa wingi sehemu zako za siri. Mwanamke ni vyema ukaepuka kuvaa nguo za kubana mwili sana ili kuepukana na uwezekano wa kupafanya ukeni pawe na joto sana, na ikatokea bakteria mmoja tu akaingia humo, basi atazaa haraka sana na utajikuta una maambukizi ya UTI, na UTI inakuwa ni rafiki yako. Vaa sketi bila chupi, au kama kuvaa suruali ni lazima, hakikisha unavaa suruali peke yake. Jizoeze tu, utazoea, ni jambo la kawaida. Na ukizoea kuvaa nguo bila chupi utaenjoy sana na utajisikia kuwa huru. Madhara mengine yanasababishwa na uvaaji wa nguo za ndani chupi ni magonjwa ya kuvu au fungus, hayatakoma kwako. Bado niko kwa upande wa wanawake. Kama nilivyoeleza mwanzo hapo, magonjwa ya fungus yanasababishwa pia na kuvaa chupi kwa muda mrefu. Chupi inayovaliwa kwa zaidi ya masaa 8 lazima italeta ukungu wa uvundo sehemu nyeti. Huo uvundo unaweza kuleta fungus ukeni. Fungus za ukeni hazina tofauti na zile za miguuni kwa wanaume wanaovaa viatu kwa muda mrefu bila usafi miguuni wa kutosha. Chupi inakuwa kama soksi za wanaume. Mwanamke avae chupi muda mrefu bila kuruhusu upepo upite ndani, ni watapata fungus ukeni sawa na mwanaume anayevaa soksi zisizofaa kiafya. Chupi au soksi zinazofaa ni zile za pamba au cotton. Of course, sababu ya kupata ugonjwa wa fungus kwa mwanamke sio tu kuvaa chupi inayombana kwa muda mrefu, bali ni pamoja na kutawadha kwa kutumia maji. Unajua wanawake wengi hawajui kutawadha kwa kutumia maji. Wengi wamalizapo kujitawadha haja kubwa ndipo urudi kujisafisha ukeni. Sasa hii ni hatari sana, kwani bakteria watokanao na kinyesi unawahamishia kutoka nyuma na kuwaleta kwa mbele. Mwanamke unapaswa kutawadha kwanza mbele, kisha unamalizia nyuma. Yaani hakikisha kuwa uchafu wa nyuma unaoweza kuwa umebakia kwenye vidole vyako hauingii kabisa ukeni kwa namna yoyote ile.
Pande zote, lakini hakikisha kuwa haviingiliani mbele na nyuma. Sawa dada yangu, huko hapo? Okay, kikubwa hapa ni usafi wa mbele na nyuma, usafi wa chupi zetu, uvaaji wa chupi zetu. Kwa mfano, uwapo safarini, tena safari ndefu ya zaidi masaa 8, labda unaenda mkoani, ni vyema ukasafiri bila kuvaa chupi, isipokuwa tu kama upo kwenye siku zako. Hata kama upo kwenye siku zako, ni vyema ukasafiri bila kuvaa manguo mengi sana yanayobana mwilini. Vaa chupi na sketi au suruali isiyobana sana mwili wako. Madhara mengine ni yanayotokana na kuvaa chupi. Kwa chupi husababisha ugumba kwa wanaume. Sasa hii nimehamia kwa upande wa wanaume kidogo. Sababu nyingi za ugumba tunaweza kuzipata kutoka kwa madaktari wetu mahospitalini, lakini ukija kwa upande wa madaktari wa magonjwa ya tabia, hapa nazungumzia madaktari wa lifestyle based disease doctors, wenyewe watakuongezea sababu nyingine ya ugumba wa wanaume kuwa ni kuvaa chupi zinazobana sana. Mwanaume shujaa havai chupi kwanza. Unavaa kaptura badala ya chupi. Tena uvae kaptura inayobana sana, unavaa isiyobana viungo muhimu kwa ajili ya uzalishaji wa watoto bwana. Mbegu za kiume huzalishwa kwa wingi wakati wa baridi. Sasa kuvaa chupi inayobana kwa muda mrefu husababisha korodani kuchemka sana na kushindwa kuzalisha mbegu nyingi. Mwanaume mwenye mbegu chache hushindwa kutungisha mimba, kwani mbegu zake zinakwenda ukeni kwa uchache na kushindwa kuogelea ukeni, hatimaye mimba kutungwa. Hivyo basi mwanaume unashauriwa tu kuvaa kaptura yako ya kawaida, then unamalizia na suruali, inakuwa tu ni vizuri. Madhara mengine ya uvaaji wa chupi ni kwamba chupi husababisha miwasho sana kwenye mapaja ya mwanaume na mwanamke pia. Epuka kuvaa chupi zinazobana ili kuepukana na miwasho. Athari nyingine ya uvaaji wa chupi ni kwamba chupi husababisha michubuko ya mapaja. Ukivaa chupi kwa muda mrefu utajikuta umepata michubuko mapajani karibu na uume au uke. Lakini pia madhara mengine ni uvaaji wa chupi usiku huchelewesha tendo la ndoa. Hapa ni kwa upande wa wanandoa sasa, wale waliooana na wanaishi pamoja. Mwanaume anapohitaji vitu adimu usiku, wakati mwingine anapaswa kujichotea tu kirahisi, kwani ni mke wake halali. Lakini akikutana na chupi inakuwa kikwazo mpaka mwanze kuvuana tena, mnacheleweshana. Mwanamke usilale na chupi usiku, kwani unaogopa nini? Huyo ni mumeo, hakuna majambazi wala moto. Nani alikwambia ulale na chupi eti unajiami na ajali za moto usiku? Mbona tangu umelala na chupi usiku hakuna ajali ya moto iliyokwisha kutokea? Au labda mshawahi kuingiliwa na majambazi? Acheni kuvaa chupi yenye wanawake, ili ikitokea ume zenu wanahitaji na nyinyi usiku, basi wasijipatie tabu, iwe ni rahisi na nyepesi kwao. Au nakosea eti jamani? Kwa upande wangu tangu niache kuvaa chupi sijawahi kuwashwa tena mapajani, wala magonjwa ya UTI tena ninayasikia tu kwa wenzangu. Maana zamani hapo magonjwa ya UTI yalikuwa kawaida kwangu na fungus kabla sijaelewa somo hili. Basi na mimi pia nimeamua nikushirikishe somo hili ili nawe uanze kuenjoy kama ninavyoenjoy mimi. Ni kwa ajili ya usalama wa afya yako na afya ya maeneo ya nyeti zako. Okay, I hope that utakuwa umeelewa vizuri somo hili. Unaweza ukashare kwa watu wote wapendao ili elimu hii iwafikie kwa wingi zaidi kwa ajili ya kulinda afya zao. Kama wewe ni mwanamke hakikisha unamshirikisha mumeo, kama wewe ni mume hakikisha unamshirikisha mkeo kwa ajili ya kumaintain afya zenu wote. Sawa, jina langu naitwa Nezia Morris na hii ni Swahili Media. Endelea kufuatilia Swahili Media kwa mambo mengine mazuri zaidi.